Chama chetu katika ilani, swala la vyombo vya habari tumelitengenezea kama mhimili wa nne: mahakama, bunge, serikali. Sisi ADC kwenye ilani tumeweka vyombo vya habari ni mhimili wa nne wa kidola. Yaani miongoni mwa vitu ambavyo vitakuwa ni sehemu ya dola ni vyombo vya habari vinaenda kuwa mhimili kwenye ilani ya chama. Ndio maana sijaligusa kwa sababu bosi kesho, maana kesho bosi wangu anageuka huyu, mimi si katibu mkuu bwana, na kwenda kumnadi rais anageuka bosi. Sitaki kuvitaja hapa halafu nikamnyang'anya kesho ashindwe kuzindua. Ndio maana mnakuta niko kwenye summary. Lakini ADC katika ilani ya uchaguzi vyombo vya habari vinakwenda kuwa mhimili wa nne wa dola. Sasa mkisha kuwa mhimili, maana yake mnaweza mkalipwa posho kama wabunge tukatafutana hapa kama majaji, kwa sababu mihimili iko mitatu: executive, bunge na mahakama, si ndio? Judiciary, bunge na ya mihimili iko mingapi? Hawa watu nikiwataja ninyi mnajua wanavyoishi. Kwanza magari yao hayajui shimo. Hili la kwanza. Mihimili mitatu niliyoitaja, magari yao hayajui shimo. Magari yao kama anatoka zake hapa anakwenda zake sijui kwa huku, sijui barabara zenye mashimo, kwa kule Tanga barabara za mashimo za Handeni vijijini. Yaani yeye haoni kwamba anatembea kijijini au anatembea mjini, lile gari lilivyokaa sawa sawa, kwa sababu yuko kwenye mhimili aidha wa serikali au wa bunge au wa mahakama. Nyinyi mnajua hata hapa Zanzibar magari ya majaji sio swala la mchezo, kwa sababu ni mhimili unaotambuliwa na dola. Chama chetu cha Alliance for Democratic Change katika ilani ya uchaguzi, vyombo vya habari vinakwenda kuwa mhimili katika mihimili ya dola. Hilo la kwanza. Kila pili, umesema ukichelewa mnaweza mkapata faida ya vitu ambavyo mnaviona. Kuna kitu chochote kimekustua. Sisi tumestuka sana. Tumestuka hutuba za viongozi wenzetu ambao wamezindua. Ilikuwa sipendelee sana kuvitaja, lakini ili Watanzania wafahamu, nataja vitatu: CCM, ACT na Chadema. Kauli zao sio kauli za kuwaweka Watanzania pamoja. ACT, ukisikiliza statement za viongozi wa juu, mwenyekiti wa chama na kiongozi mkuu wa chama, kwa sababu ya hoja ya mapingamizi ya wagombea wao, sio kauli ambazo zinaleta amani na utulivu. Wanasema kama wagombea wao hawatarudishwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Tanzania isitegemee uchaguzi wa amani. Means wanakwenda kufanya nini? Fujo. Tumestuka sana. Tumestuka sana. Kwa sababu unapofanya fujo kwa sababu ya taasisi moja iliyofanya mchakato wa uchaguzi, unakwenda kuonea watu wengine ambao hawakuhusika. Mfano mimi sio Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa nikiingia kwenye hiyo vurugu nahusikaje na mchakato uliofanywa Dodoma? Wewe hukuhusika na uteuzi. Fujo zitakazoingia hazimchagui aliyefanya hiyo hujuma na ambaye hakufanya. Kwa nini wasitafute approach ya maneno yenye staha ya kumaliza haya matatizo? Ndugu zangu, nataka kuwaeleza hapa, michakato inayohusu wanadamu haitaisha mpaka tunaingia kaburini, isipokuwa michakato aliyoanzisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo yenye ufumbuzi, kwa sababu anasema kwenye Qur'ani, dhalikal kitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin. Anasema kitabu kile cha Qur'ani hakina shaka ndani yake, lakini chochote kinachotoka nje ya pale ambacho cha kibinadamu kitakuwa na matatizo makubwa. Mchakato wake ili uweze kuisha, lazima kuna prosesi nyingi za kufuata mpaka tunafika katika usawa. Hatuwezi kufika usawa katika demokrasia ya miaka 25. Ni uongo, tusidanganyane. Hapa ninapozungumza nina maumivu. Wagombea 44 wa ADC bara wamekatwa. Tumerudishiwa wagombea 26 tu, lakini hamjawahi kutusikia kusema Tume ya Taifa ya Uchaguzi, haki ya Mungu hapa kunatokea. Tunakwenda kulalamika. Tumeshaandika barua tume kuonyesha chama chetu kilivyoumia wakati wa kuandaa wagombea, halafu mnatuondolea. Chama chenyewe maskini hakina ruzuku, hamjajua gharama tuliotumia kutafuta wagombea, leo mnaondoa wagombea wetu. Tumeandika barua hiyo, imekaa kwenye faili, wanayo na sisi tunayo. Siku tunakuja kufanya rejea kwamba mwaka fulani tulisimamisha wagombea 64, tumerudishiwa 23, wagombea 39 wamekatwa. Kwa hiyo hili lirekebishwe. Tunakwenda kwa sababu ni michakato ambayo mwanangu anakuja kuirithi, mwanao anakuja kuirithi. Kwa nini unataka uimalize wewe ukiwa hai? Tusidanganyane. Kwa hiyo kauli hizi, ndugu mwandishi, zimetustua kama ADC. Viongozi wa ACT waache maneno ya kuchagiza uharibifu wa amani ya nchi yetu.
Hili naomba hili mlifikishe kwa Watanzania. Sikupenda niwataje majina, nimetaja vyama ili waweze kujirekebisha. Amezungumza mwenyekiti, amezungumza kiongozi wa chama kwamba bila majina yao kurejeshwa hakuna uchaguzi. Hili ni jambo baya sana. Lakini CCM, pelekeni salamu. Mgombea wa CCM katika mizunguko yake ya miaka 5 aliwaahidi Watanzania hatapandisha nini mshahara wala hata ajiri, kwa sababu waliopo wanatosha. Akiwa kwenye kampeni Singida ametoa maelekezo serikali iajiri zaidi ya watu milioni 13,000 katika sekta ya elimu. Hili ni pigo, hili limetustua. Kwa mujibu wa maadili, akiwa mgombea hana mamlaka kisheria ya kutoa maelekezo yale, lakini tume haijamuita. Maadili yanaeleza wazi kwamba unakosa sifa za kuwa mgombea ukifanya moja miongoni mwa mambo yaliyofanywa na mgombea wa CCM ni masuala ya kumwengua kwenye uchaguzi kwa mujibu wa taratibu za maadili ambayo tumesaini viongozi wa vyama. Kwa hiyo haya masuala kiukweli chama chetu kimestuka, lakini kwa sababu ni chama cha wastaarabu hatujawahi kulalamika sehemu yoyote mpaka naulizwa swali hapa, lakini tulikuwa nayo. Lakini pia amezungumza Singida, mwambieni Tundu Lissu aache kugombea, mimi nitampa ajira nikiwa rais. Ni hongo ya kiuchaguzi ile, lakini ni masuala ambayo yalikuwa yanatakiwa yasisemwe katika majukwaa ya kisiasa. Ndugu zangu, ni mambo mengi ambayo tunayaona, lakini Chadema nao wanasemaje kwenye majukwaa? Kwa sababu nimeulizwa swali la kwamba hamjastuka kwenye siasa za wenzenu. Chadema wanasema mwaka huu hatuibii kula, na kama pataibiwa kula basi damu itamwagika. Unataka kumwaga nani damu? Unamtisha nani? Hii ni michakato ndugu zangu. Michakato ni progress, lazima ichukue muda mrefu kurekebishika. Chama chetu kinaamini katika kujipanga na kurekebisha michakato ili siku ya siku iweze kukaa sawa. Hakiamini katika vurugu, hakiamini katika matamshi, kwa sababu matamshi unaweza kutoa yanaweza yakajenga tabia mbaya kwa watu wanaokusikiliza. Wewe ukawa unatania, wenzako akafanya kweli. Sisi chama chetu kimestushwa na hayo maneno ya vyama hivyo vitatu. Kwa kweli katika ADC hamtasikia neno lolote la kuhatarisha usalama wa nchi kwa sababu Queen ameibiwa kura. Wakimuibia kura, si ndio tunajua alikuwa nazo nyingi? Hivi kuna masikini anayeibiwa? Fanyeni utafiti, kuna mtu hana chochote anaibiwa? Anayeibiwa ana chochote, kama hana baiskeli na pikipiki ndani, ndio maana wezi wamefunja mlango. Sisi CCM akituibia tunajivuna kwamba tunacho. Asanteni.